Chum TV, Furaha Kiganjani.
Sisi tukiwa kama wanabajaji na bodaboda mkoa wa Kusini Pemba, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kumbariki moyo wa imani Dr. Mwinyi akaweza kututekelezea ahadi zake alizotuahidi. Moja ya ahadi aliyotuahidi wanabajaji na bodaboda, akiwa ni rais wa nchi hii, basi ataturasimishia biashara yetu kuwa ni kazi rasmi. Kwa kweli tupelekee salamu zetu, tunampongeza na tunamshukuru. Lakini awali na hilo, madereva bodaboda na bajaji walipopata taarifa kwamba Mheshimiwa Rais anataka kuchukua fomu, wakahamasishana kutokana na imani ya rais juu ya kazi yetu, basi na wao warejeshe shukurani, pamoja na kwamba watakachokitoa Mheshimiwa Rais ama Chama cha Mapinduzi wanao uwezo wa kumpatia Mheshimiwa Rais, lakini na wao wakaona ipo haja ya bidii yake kwa sababu ya imani yao, wapeleke mchango wao wa shilingi 400,000, na wakaniwakilisha mimi nikiwa kama mwenyekiti wa wilaya baada ya mwenyekiti wa mkoa kuwa hatoweza kuja, kwamba nije nimwambie Mheshimiwa Rais kwamba kwa imani yake awapokelee hichi kidogo walichonacho, lakini akipokee kwa imani kubwa na aone ni mchango mkubwa kutoka kwa wananchi wake. Awali na hilo, pia waliniahidi kwamba nimwambie Mheshimiwa Rais watashikamana naye kwenye kulinda amani ya nchi hii na Oktoba kumsaidia kwa asilimia kubwa sana aweze kurudi madarakani. Tunaomba uzichukue salamu zetu kumpelekea Mheshimiwa Rais, umwambie wananchi wako wa mkoa wa Kusini wana imani nawe.
Vijana hawa wamehamasika kwa kazi kubwa ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais yeye ni kiranja mkuu, assistance wake ni wewe. Kwa kweli Mheshimiwa Makamu wa Pili umefanya kazi kubwa. Hii kazi ambayo uliyofanya kwa kuhakikisha unasimamia kila maelekezo ya Mheshimiwa Rais, leo ndio maana ukaona vijana wenzetu hawa wamehamasika, wakaona sio busara, na wanajua Mheshimiwa Rais hawezi kushindwa na pesa ya fomu, kusema hapana, kwa kazi kubwa aliyoifanya na wewe kwa msimamizi mkuu, wakasema walete mchango wao ili iende ikasaidie kuchukua fomu ili arudi tena kutuongoza.
Mchango wenu huu una thamani kubwa sana, na kwa kawaida ya Mheshimiwa Rais angependa sana mumuone kwa jambo kama hili, lakini mnafahamu majukumu yalivyo, lakini niwahakikishie kwamba mchango huu leo utamfika Mheshimiwa Rais. Hii ni ishara tosha ya kwamba Kusini Pemba na maeneo mengine vijana wanaendelea kumsapoti Mheshimiwa Rais. Tuna imani kwa sababu tunaelewa kundi kubwa la wananchi wa nchi hii ni vijana, na vijana wana ari kubwa ya kuona rais wetu anarudi madarakani, na sisi sote tuna ari kubwa ya kuona rais wetu anarudi madarakani, na mimi naamini hilo litatekelezeka kwa vitendo pale Oktoba 2025. Niendelee kuwashukuru kwa kunihakikishia kulinda amani ya nchi yetu na vijana kutokutumika vibaya kwenye maeneo mengine yote. Ningependa sana tuendelee kuwahimiza vijana wenzetu wa maeneo yetu yote tuhakikishe tunalinda amani. Uchaguzi ni jambo la kikatiba ambalo linatokea kila baada ya miaka 5, yaani mara moja kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo hili lisituchafulie amani yetu, tuendelee kuitunza amani, hasa tukiamini Mheshimiwa Rais yeye binafsi ni mdau wa kuhamasisha amani miaka yote. Yeye katika lugha zake, katika hotuba zake zote, amani ni jambo la kwanza, na kwa kweli huo ndio msingi wa maendeleo ya nchi yetu. Hayo yote vijana ambao mnaona Mheshimiwa Rais ameyatekeleza, sababu ya kwanza ni suala zima la uwepo wa amani na utulivu. Yangekosekana hayo yasingetekelezeka, na sidhani kwamba hata bodaboda angepanda mtu kama hakuna amani, usingetoka. Sasa hii ni ishara kubwa, na mimi nawashukuru kwa niaba yake na nawashukuru kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, lakini nawashukuru sana vijana wote na wote ambao mmewawakilisha. Waambieni kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tunawashukuru sana, na tutaendelea kuwa pamoja